Robert is my YouTube channel name. Kama ni mara yako ya kwanza ndugu yangu ama dada yangu kwa kujipata katika chaneli hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu mapenzi, kuhusu kuchapana kuni, nitakusihi ndugu yangu ama dada yangu uweze kufinya hiyo notification bell na uweze kusubscribe, ndiposa nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Bado niko kwa mambo na usafi, lakini leo nataka nizungumze jinsi unaweza kusafisha ama kuosha ama kufanyia usafi nunu yako wewe kama mwanamke. Unajua wanawake ni adui, yani mwanamke ni adui ya mwanamke mwingine. Mwanamke ni sumu ya mwanamke mwingine. That is the reason to why how ni ngumu, ni rare sana upate mwanamke anafundisha mwanamke mwenzake jinsi ya kuosha nunu yake ama jinsi ya kuweza kufanyia usafi kei yake. Is either atakumislead ama atakupatia the half of information, alafu kule kwingine wewe ujipange. Wanawake hawapendi kuona wenzao wakiendelea, na that's the reality. Ni ngumu sana upate mwanamke anazungumza kuhusu kitu kama hii. Ni wachache sana wanao ujasiri wa kuongea. Since hamtaki kuongelelea na since hamtaki kukuwa na huo ujasiri wa kuongelelea jinsi ya kuweza kufanyia usafi kei yako, wacha niwaelezee. Najua kuna wale wanaume ama wanawake ambao wataanza kukuwa na tashwishi, huyu naye alijulia wapi? Vile nilijua lisikushitue ama lisikutie wasiwasi sana, ila ni vipi ambavyo unaweza dumisha usafi katika kei yako? Ni vipi unaweza fanyia kei yako usafi? Jambo la kwanza, unafaa ujue mwanadada, jinsi unaweza nyoa kei yako, jinsi unaweza nyoa kando kando ya kei uweze kufanyia usafi kwa kei. Ni mbinu gani ambayo unaweza tumia kwa kunyoa? Kuna wale watu ambao hufanya kitu ambayo inaitwa waxing. Wale ambao washaifanya wanajua, ingawaje ina uchungu lakini iko sawa. Kwa wale ambao nimeongea na wao wakanielezea, sio mmoja ama sio wawili, ni kadhaa ambao wamenithibitishia iko na manufaa yake na haina pimples kufurafura. Jambo la pili, kuna wale ambao hutumia Veet. Veet ni mzuri, inatoa nywele yote, lakini lazima uwe mwangalifu wakati unatumia hiyo vitu kunyoa, sababu ikifanya makosa tu kidogo iteremuke pale ndani ya kei yako kwa kale kashimo kaswim kule ndani, hayo ni madhara ambayo umejiletea. Jambo lingine ni unaweza tumia machine kwa kujinyoa. Machine ni mzuri sana, ingawaje inafaa uwe mwangalifu kwa sababu unaweza pita na kinembe chako, ama ukishamaliza kunyoa kuna tule tunywele tudogo huwa tunabaki, tunaweza ingia ndani ya nunu. Unaweza tumia Gillette. Gillette nayo huwa inaleta madhara kwa ule mtu ambaye asiyejua kutumia Gillette kwa kunyoa. Sababu ukitumia Gillette inahitaji ukuwe unanyoa clockwise, not anti-clockwise, not against but towards vile nywele imemea. Ikiwa imemea imelala hivi, inafaa unyoe ukipeleka hivi. Usirudishe nyuma. Ukirudisha nyuma, you are taking it against na utakuwa unang'oa mpaka kwa ngozi ndani. Ni vipi unaweza osha baada ya kunyoa?
Sababu ukiwa umetumia machine kwa mfano, kuna zile tule tunywele huwa tunabaki pale kando kando, ama kuna tule tunye huwa tunakuwa tumeingia pale kwa shimo. Tunakaa pale kwa shimo. Unajua ukiwa unanyoa na machine huwa tunaruka ruka. Sorry. Huwa tunaruka. So ni vipi unaweza osha hiyo K ndiposa usije ukapata maradhi ama madhara? Immediately umemaliza kunyoa. Immediately umemaliza kunyoa ni vizuri uchuchumae. Uchuchumae, utafute kitambaa ambacho ni cha cotton kiko na, yani ni cha wet. Ni cha wet. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ukisha chuchumaa hivyo, tafuta maji ya baridi. Wekelea hapo kando, maji peke yake, sio maji na sabuni, hapana. Maji peke yake. Maji ya baridi, clean water. Unachuchumaa alafu unaosha ukiyateremsha chini. Unaosha ukiyateremsha chini. Ukishafanya hivyo, usiingize kidole ndani ya nunu. Hapana. Sababu maybe kuna kanywele kamehang hapo hakataki kutoka. Ukishamaliza kurinse nunu yako, unachukua kile kitambaa ambacho ulikuwa umetumbukiza kwa maji, unapangusa kando kando, huwa mnaita labia. Kando kando ya hizo lips, kando kando, mpaka kana kwamba umefika karibu na nunu yenyewe, kale kashimo hapo kando, wachia hapo. Ukishafanya hivyo, ile kitambaa kamua, rinse hicho kitambaa. Ukisha kirinse, sasa hakikisha umekung'uta tule tunywele tutoke kabisa, alafu sasa pale kwa kale kashimo, pale nje kando yake. Kando yake unafanya hivi, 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 alafu unatoa hiyo uchafu. Usiingize kitambaa ndani, hapana. Pale tu nje, nje yake, tumia kitambaa kukipangusa. Umeelewa? Hiyo ni wakati umenyoa. Lakini ule wakati unataka kufanya tu usafi wako wa kawaida, ambapo unataka kuosha nunu yako, unaoga kama kawaida, vile unaoga tu ukiwa unaoga kule kwa bafu na shower. Ukishafanya hivyo, wacha K iwe the last part ya kufanyia usafi. Unachuchumaa vile nilikuelezea mara ya kwanza, unachuchumaa chini, alafu beseni unawekelea pale, unafanya ni kama unataka kukaa ndani ya beseni, alafu yale maji unajiosha nayo yakuwe yanatoka nje. Usikae ndani ya beseni. Ni kana kwamba unataka kukaa, lakini sasa beseni iko mbele, alafu nunu iko hapa kando, maji unaosha yakiteremuka chini, yasirudi ndani. Unaosha yakiteremuka chini. Yakishateremuka chini, unaosha kando ya lip huku kando. Kando, kando. Ukimaliza pale, unakuja unaosha pale karibu na kinembe. Unateremuka na maji chini pole pole. Alafu pale kwa nunu, unapitisha kidole. Either of the two fingers. Either hii ama hii. Lakini sana sana najua ni hii ndio inaweza pita kwa haraka. Unapitisha maji, alafu unafanya ni kama unapitisha hivi. Usiingize kidole ndani. Unapitisha juu hivi, unapitisha hivi, unapitisha kidole. Kama unataka kuingiza kidole, ingiza an inch kuweza kutoa tu ule uchafu, maybe uchafu unaweza kuwa umehang pale ndani. An inch, not kuingiza yote kule ndani, an inch, alafu unakuja kama umetoka nayo nje. Alafu unarudi tena unapitisha kidole vizuri, ndiposa uweze kupata kufanya usafi wa nunu yako. Ndio maana unaona nakuambia, ule mwanamke ambaye ako na kucha ndefu, huyo mtu ni mchafu sababu ataosha nunu yake vipi?
Ataosha nunu yake vipi? Hiyo nunu unapaswa kuosha pale kando kando. Vile nunu imekaa hivi. Pale kando ya zile lips ndio unaosha na maji, ukipitisha na maji vizuri kwa utaratibu. Umenielewa? Kwa utaratibu unateremsha maji ukipitisha kidole chako hivi. Sasa ukiwa na kucha na unafaa upitishe kidole hivi, utapitisha aje? Food for thought. Thank you for watching. Na hivyo ndo jinsi unaweza osha kei yako. Kabla nisahau, tafadhali usitumie sabuni kuosha nunu yako. Usitumie product yoyote kuosha kei yako. Kei inahitaji maji safi baridi, clean pure water. Do not make a mistake of using artificial chemical products on your nunu, kwa sababu utakuwa unadhani unafanya usafi na kumbe unafanya madhara. See you in my next video. Thank you for watching. Don't forget to share, subscribe, like, weka comment mahali penye unaona kama nimekosea ama kama una feel content iko poa. Nipe comment hapo ukinipa morali ya kuleta contents zaidi. Sinawapenda tu sana.